We kipesile, kipesile, kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Kipesile bi Kipesile. Hebu shusheni madaftari. Kipesile bi Kipesile. Ha? Nyie mna shida gani? Rabu. Hebu weka daftari lako. Simama juu. Kipesile ni nani? Na yupo darasani hapa au hayupo? Rahabu, naongea na wewe. Nyie, kwani wewe Kipesile ni nani? Mbona mnamuogopa kiasi hicho?
Kipesile ni mtoto mdogo sana kwa macho ya nyama, lakini ni mkubwa sana katika ulimwengu wetu wa giza. Na hisi ndo anakutesa, kwa sababu Kipesile ndo mchawi pekee ambaye ana uwezo wa kumvua mtu kivuli chake.
Halo madam.
Niambie madam.
Nimeshafika hapa kwenye nyumba ipo karibu na gereji. Sasa sijui ndo penyewe maana nimefuata uliponielekeza.
Sawa, hamna shida, ndo hapo hapo nakuja.
Aya, nakusubiri. Madam.
Niambie.
Kumbe nimepatia.
Karibu.
Asante madam.
Niambie.
Habari?
Safi za kwako.
Nimepatafuta.
Nashukuru umefika salama kwa kweli.
Asante, unaishi mbali?
Karibu. Karibu ndani.
Asante. Asante sana.
Madam Zena, unajua maisha yangu yamekuwa na mazingaombwe sana baada ya kufukuzwa tu kazi pale. Na unavyojua mimi ni mwalimu mzuri sana. Kipindi cha nyuma huko shule karibu zote walikuwa wanaweka hela nyingi sana ili niwe mwalimu wa shule zao.
Lakini bahati nzuri nikaangukia kwenye shule yenu. Lakini toka nilivyofukuzwa kazi kwenye ile shule, kila ninapokishika hakishikiki, kila ninapoingia hapaingiliki. Sehemu yoyote ninapoenda kuomba kazi sipati kazi. Yaani sielewi nimeingiliwa na kitu gani na ni kitu gani kwenye maisha yangu kimeingia. Kutoka kwenye kutafutwa, sasa hivi mimi ndio natafuta, na kila ninachokitafuta sikipati, na kila shule ninayoenda kuomba kazi nafukuzwa. Kwa hiyo ndo nikakaa nikakumbuka tukio lako la kuacha kazi ghafla, na kabla ya kuondoka uliniita na kuniambia kwamba niwe makini sana na lile darasa. Kwa kipindi kile sikukuelewa, lakini baada ya maisha yangu kuharibika, kuvurugika, ile kauli yako ikawa inanirudia sana kichwani, na ndio maana nimekuita. Naomba uniambie, ulikuwa unamaanisha nini mpaka kuniambia ile kauli?
Kwanza pole sana madam kwa yanayokukuta maishani mwako. Kwa upande wangu mimi sina jibu sahihi la kukupa, kwa sababu haikuwa hiari yangu mimi kuacha kazi, ni kwa amri ya baba yangu.
Baba yako? Sijakuelewa.
Unajua madam, baba yangu mimi ni mtu wa dini sana, anaitwa Sheikh Shwaibu kama unamsikia kwenye vyombo vya habari. Nakumbuka ilikuwa usiku mmoja wa manane alinipigia simu. Babangu hana kawaida ya kunipigia simu usiku. Nilishtushwa sana na ile simu. Akaniambia, mwanangu, nilikuwa nasali hapa nikashushiwa wahai kukuhusu wewe na kazi yako.
Wahai? Wahai ndo nini?
Wahai ni ujumbe anaopewa muumini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaja kwa njia ya ndoto au kama hivyo unakuwa unaona kitu. Sasa yeye ulimwijia kunihusu mimi, na akaambiwa mimi pale ninapofanya kazi nitapata matatizo makubwa sana. Akanisisitiza niache kazi. Kwa hivyo nikajitafakari sana. Ndio baada ya siku mbili nikaandika barua ya kuacha kazi.
Kwa hiyo madam hakufafanulia kwamba ni mtu gani mbaya pale darasani?
Aliniambia, lakini siwezi nikakufafanulia zaidi ya mambo, ila aliniambia ni mtoto kwenye darasa langu lile nililokuwa nafundisha.
Kipesile, si ndio?
Wewe umejuaje?
Madam. Halo. Uko wapi? Uko bondeni unapunga upepo? Nisubiri hapo hapo nakuja. Umenielewa? Haya.
Wananzengo, nimewaita hapa kwa dharura. Mkuu wenu paka mweusi nahisi yuko kwenye matatizo, na nimejaribu kwenda kumfuatilia lakini imeshindikana, na nimeshindwa kwa sababu njia yetu ya siri tunayoitumiaga imezibwa.
Imezibwa?
Ndiyo, imezibwa.
Nani alofanya kazi hiyo?
Unadhani kuna mwingine anaweza kufanya kazi kama hiyo? Ni mganga wa kijiji hiki na si mwingine, Kaburuta.
Naam mwenyekiti.
Naona umeitikia wito.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Mwenyekiti, nimekuita. Mimi kwenye pita pita zangu leo, wakati nipo mabondeni huko na chimba chimba mizizi, kuna ishara niliiona.
Ndio. Ndio.
Hiyo ishara si nzuri kiukweli hapa kijijini. Niliona kitu cha ajabu sana, ikabidi nikifuatilie mpaka mwisho.
Ndio. Ndio.
Baada ya kukifuatilia, nikaja kukuta kwamba ule uzio tuliokuwa tumeuweka ili wachawi wasiingie wala kutoka hapa kijijini umevunjika.
Ndio. Ndio.
Nikafanya mambo yangu nikafunga pale, ila nahisi kuna fukuto hapa kijijini kwetu.
Fukuto unamaanisha nini?
Mwenyekiti, namaanisha bado kuna wachawi hapa kijijini kwetu.
Wachawi wametoka wapi? Wakati mwanangu wa kambo Kipesile na kundi lake tuliwafukuza hapa kijijini. Sasa ukiniambia hao wamerudi, wametoka wapi? Wakati huo unafanya ukaguzi wa mara kwa mara kila wiki huwapati. Leo unasema wamerudi, wametoka wapi?
Ni kweli mwenyekiti, huwa nafanya hivyo mara kwa mara, ila tangu nianze kufanya hivyo, nyumba moja tu ndio ambayo sijawahi kuikagua na nina mashaka nayo.
Ndio. Nyumba moja
Naam mwenyekiti.
ipi hiyo?
Mwenyekiti, nyumba ninayomaanisha ni nyumba yako. Hiyo ndio bado sijaikagua.
Mkuu, sasa tutafanyeje?
Tutafanyaje? Lazima tumnawe, tumle nyama basi.
Wewe uogopi? Kamshinda Kipesile, wewe utaweza?
Hebu acheni ujinga wenu. Tunaongea mambo ya msingi, nyinyi mnaleta pumbavu pumbavu wenu. Nisikilizeni. Tunatamba kwa sababu yangu mimi ni mke wa mwenyekiti. Vinginevyo yangekuwa yashatukuta yale yaliyomkuta paka mweusi wetu Kipesile.
Unanitusi?
Hapana mwenyekiti, sikutusi. Zipo habari ambazo nimezipata usiku baada ya kuliona lile tukio kwamba hata mkeo ndio mhusika mkuu, yupo na genge lake. Hivyo basi, kama hutojali mwenyekiti, nipe ruksa nije kukagua nyumba yako. Mwenyekiti, lifikirie hilo swala, bado nyumba yako tu, na hapo ndo kwenye shida.
Mdogo wangu, yale maneno mganga aliongea nimethibitisha ni kweli. Nimemuita yule maadamu nyumbani kwangu, tumeongea vizuri tu. Kitendo cha kumtajia Kipesile, yule madamu kaondoka bila kuaga. Na sio kwamba kuondoka kwa uzuri, kwa kukimbia. Sasa ndo nimeamini huenda ni kweli maisha yangu yako hatarini kama mganga alivyosema. Nimekaa nimefikiria, bora tu turudi kijijini, maana nisije nikafia hapa mjini yakupa shida ya kusafirisha maiti. Maana unajua hali yetu ni ngumu sana. Ninachokuomba mdogo wangu, Ukifika nyumbani usimwambie mtu yoyote, hata nikifa usiongee kwa mtu yoyote, usije ukaingiza familia kwenye matatizo ya kulipiza kisasi.
Oh, la, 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh, kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh, kipesile wewe, kipesile, oh, kipesile, kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.